Kuna msichana ambaye anaitwa Faith Kemunto Obino. Faith Kemunto Obino alikuwa ni mwanafunzi ambaye angejiunga na chuo kikuu cha Machakos. Faith alipotea one month ago. Akona 20 years. Kuna 20 years alipotea one month ago. Wazazi wake wakajaribu kumtafuta, lakini wakaambulia patupu, hawakumpata. Baadaye ndio after one month ndio sasa wazazi wake wanapata ujumbe kutoka kwa boyfriend wake ambaye anaitwa Gideon. Gideon aliwatumia ujumbe wazazi wake ya kwamba Faith tulimuua na tukamzika. Huu ni ujumbe mfupi ambao boyfriend wa Faith ambaye anaitwa Gideon alitumia wazazi wake. Na Faith mwenyewe ni mwanafunzi ambaye angejiunga na chuo kikuu cha Machakos last week. Hmm? Last week ndio admission ya vyuo vikuu ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo hiyo ndio siku ambayo angejiunga na chuo kikuu. Kwa hivyo saa hii ndio wazazi wake wanagundua ya kwamba Faith aliuliwa na boyfriend wake ambaye anaitwa Gideon. Hmm? Alafu huyu Gideon mpaka akaamua kuwaeleza wazazi wake mahali alimzika Faith. Imagine msikilizaji, unaamua kuua msichana wa mtu kwa sababu ambayo yeye mwenyewe hajasema. Na kama umeona ya kwamba hamwezi enda mbali na mtu, si umwachilie tu maisha yake. Hmm? Tafakari hiyo. Lakini mimi nakwambia ya kwamba iwapo kwenye maisha yako utapanda gari kimakosa, basi hakikisha ya kwamba unashuka kwenye kituo cha kwanza, maana kadri gari linapokuwa linasonga ndio utapata ugumu wa kurudi. Tafakari. Naitwa Maskini Msomi.